Haleluya. Nataka tujifunze asubuhi ya leo ujumbe ambao unasema nimewekwa huru. Kama unaandika andika tu, nimewekwa huru. Ndicho kitu ambacho tutajifunza asubuhi ya leo, tukiwa na maana kwamba kanisa la Mungu au kama watoto wa Mungu tumewekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Elishadai kuna mwaka aliimba ule wimbo wa tumewekwa huru. Tunaposema kuwekwa huru maana yake nini? Maana yake kuwekwa huru ni kitendo cha kutolewa au kukombolewa au kufunguliwa kutoka katika utumwa au katika kibano fulani na kuwa huru na kuwa na uwanja mpana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma ile andiko, tutaanza kwenye andiko la msingi kabisa ambalo ndiyo chanzo cha uhuru wetu katika Kristo. Tutaanza na lile andiko la Wakorinto wa pili na ile sura ya 5 na ule mstari wa 17. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tofauti na cha zamani, tofauti na cha kale, tofauti na jinsi ambavyo alitakiwa kuwa kabla ya ukombozi katika Kristo. Ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita. Manake kuna vitu vinakuwa vimepita. Huyu mtu kama alikuwa wa vile, manake sasa ni mpango wa Mungu kuwa kiumbe kipya, yani kuwa mtu mpya. Bishop anasemaga, na nukuu maneno ya baba, kwamba tunapokuwa tumemshika Yesu, tumekaa katika nafasi zetu, manake majirani ambao walikuwa wanamjua Mageme, tunategemea baada ya kuendelea vizuri katika Kristo waone kama wamepata jirani mpya. Haleluya. Waone kama wamepata jirani mpya kwa sababu ya new style ya maisha ambayo itaonekana kwako. Haleluya. Maana yake nini? Maana yake ndo nakumbukaga mimi nasikilizaga nyimbo zenye content nzuri. Bishop anasemaga si kila wimbo unasikiliza, unaanza kusikiliza wimbo, unamaliza kusikiliza wimbo unatoa machozi. Umeanza na furaha, unamaliza unatoa machozi. Kwa sababu wimbo unakufanya ureflect zile mapito na changamoto na tabu zilizopo, alafu unakuzamisha kwenye dimbwi la tabu, unaanza kulia. Mimi pia sisikilizi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwenye WhatsApp yangu sinatumia wimbo kama huo. Sema amen. Sinitumie, sitausikiliza, nitafuta tu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Uokovu wetu sio kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Uokovu wetu, uokovu wangu mimi na wa kwako, sio kuja kanisani, sio kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Uokovu wetu sisi, mwimbaji yule akasema kwamba tutawatambuaje? Tutawatambua kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu sisi ndiyo yanatambulisha kwamba Richard ameokoka au hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha yako wewe ndiyo yanatambulisha katika jamii uliopo kwamba umeokoka kweli kweli au unachanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tu, yaani maisha yako wewe unavyoishi, unaweza ukawa unaomba kweli kwa ajili ya familia, ndugu na jamaa, majirani na wapendwa mbalimbali, kwa ajili ya neema ya wokovu iwe juu ya maisha yao, lakini bila kujua wewe ndio kikwazo cha wao kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Unakuwaje kikwazo? Kwa sababu wakikuangalia wanasema huu wokovu nadhani hauna faida. Wanaona huu wokovu nadhani hauna faida. Haleluya. Mwaka 2018 mtu mmoja akaniambia kama fulani ameokoka, basi na mimi bila wokovu, bila kwenda kanisani, bila kwenda kwenye maombi, na mimi nakwenda mbinguni.
Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu huyu mtu ambaye leo tunamtegemea amtambulishe Kristo katika jamii anayoishi, kuna maisha anayo mpaka yule ambaye hayupo ndani ya nyumba ya Mungu anaona mimi nina afadhali. Halo, usiwe hasara kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Alafu mimi neema nilionayo sasa ya kuamini, huwa naaminiki watu kama hao watakuwa na hukumu zaidi ya wengine. Hiyo ni neema yangu mimi ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivyo, hivyo ndo naamini mimi, hivyo ndo naamini mimi. Yaani mimi naamini mimi kama Mageme na utumishi wangu, nikifanya ujinga mimi sitakwenda kukaa position moja na bodaboda. Nadhani mimi nitakuwa mahali fulani pa tofauti zaidi. Hello. Kwa hiyo Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita. Ya kale yamepita ni mambo gani haya? Bwana Yesu asifiwe. Hello. Ya kale yamepita. Kuna mambo hapa nataka tuyazungumze, halafu ndio tusonge mbele. Ya kale yamepita. Kuna mambo kadhaa ambayo yanazungumzwa kwenye huu mstari. Ya kale yamepita. Kabla ya mimi na wewe kupokea neema ya wokovu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, kama watu wa Mungu tulikuwa tumehesabiwa hukumu, yani ulimwengu wote tulihesabiwa kuwa tumetenda dhambi na tukawa tumehukumiwa tayari. Ni kama vile ilivyo tu sasa hivi, mtu yoyote ambaye hajamkiri Yesu Kristo hahukumiwi kwenda jehanamu kwa sababu ya maisha anayoishi au dhambi anazotenda. Anahukumiwa, mtu huyo yupo katika hukumu kwa sababu hajamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu Yesu Kristo akiingia kwenye maisha ya huyo mtu ni matokeo ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na matokeo ya kukosa Yesu kwenye maisha ya huyu mtu maana yake ni matokeo ya kuishi vile anavyoishi. Hello. Mtu mmoja anajiuliza, mbona sasa kuna mtu mwingine yupo kanisa la kule, sio la hapa, la kule, lakini anaishi vile kama watu fulani. Sikia, kuna mtu mmoja akaniuliza, akanambia, mtumishi, kwa nini kama Mungu anatupenda sisi kanisa lake, anatupenda wote watu wa Mungu, watu ametuumba wenye thamani kuliko viumbe vyote, kwa nini asingemkamata adui akamkamata na majeshi wake wote wakatupa kuzimu, alafu sisi tukarelax na maisha yetu mazuri katika yeye? Mimi nilimjibu nikamwambia, Mungu hiyo kazi kashafanya, ameshashughulikia. Yani shetani na wajumbe wake wote hawana mamlaka ya kupambana na mtu anayemwamini Kristo na kumshinda. Huo uwezo hawana. Sasa tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja sisi watu wa Mungu au sisi watoto wa Mungu hatuna taarifa za kutosha kuhusiana na vile Bwana wetu amefanya kwa ajili yetu. Haleluya. Manake mtu yuko ndani ya kanisa la kule kule mbali, lakini anaishi vile. Huyo mtu shida yake nini? Shida yake huyo mtu ni mjinga. Na baba huwa anaimba kila siku, ujinga sio tusi, maana yake amekosa taarifa sahihi za kumweka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tukiwa na taarifa sahihi kama kanisa la Mungu, maana yake adui hana uwezo wa kucheza na maisha yangu na maisha yako na maisha ya yule na yule, maana yake Bwana amemaliza kazi. Haleluya. Ni katika chochote Bwana amemaliza. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, wala hakuna nguvu itakayowaweza, itakayowashinda. Haleluya. Kwa hiyo issue ni kwamba wakati fulani mtu anateseka katika mambo kama hayo ni kwa sababu amekosa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ilivyo ada, kama kanisa la Mungu, kama watu tuliomwamini Kristo Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu, I say, mimi naomba nikwambie kwa mkazo huu, neno la Mungu ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni lazima usome. Ni lazima ufanye nini? Usome.
Kwa sababu bila hivyo, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hili ni neno la Mungu na limesema hivyo. Lakini tukija kwetu mimi na wewe, hatuna taarifa za kutosha kwamba tumekuwaje wapya ndani ya Kristo. Tumekuwaje viumbe vipya ndani ya Kristo, hatuna taarifa. Ya kale yapi yamepita kwenye maisha yetu, hatuna taarifa. Na tazama yamekuwa mapya, hatuna taarifa, hatuna cha kutusaidia hapo. Hello? Manake bila taarifa kamili ambazo zinaweza kutusaidia kama msingi wa imani yetu, manake bado. Haleluya. Ijapokuwa Bwana ameshughulikia swala la uponyaji miaka 2024, sasa tuko mwaka wa 24, lakini bila taarifa manake itakuwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Bila taarifa maana yake bado. Biblia inasema tazama yamekuwa mapya, tazama yamekuwa mapya, tazama yamekuwa mapya. Maana yake sasa baada ya kuwa tumezaliwa upya kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, tunafanywa upya katika roho zetu, na hizo taarifa tunazipata kupitia neno la Mungu. Na tukishafanywa upya, tunafanywa upya ili sasa neno la Mungu tunapoli apply, maana yake liwe na nafasi kwenye maisha yetu, liweze kupata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema neno hili, neno kwao kwao wale ambao wengine wako nje ya Kristo, kwao ni upuuzi, lakini kwetu sisi ambao tumeokolewa ni nguvu. Haleluya. Maana yake kwetu liko hai. Kwa hiyo tunapozaliwa mara ya pili, tunakuwa sasa tukiapply neno la Mungu kwenye maisha yetu, tunaona linafanya kazi kwa sababu tayari tuna kitu, tuna receive ya lile neno, ili tukiapply liwe connected na kila ambacho kipo ndani yetu tumepokea. Haleluya. Na unajua kinachozungumzwa hapa kwenye huu mstari, kabla ya Yesu Kristo tulikuwa tumelaniwa, tulikuwa tumehukumiwa, tulikuwa tumeandikiwa magonjwa, tulikuwa yani laana, magonjwa, kila kitu, yani umaskini, kila kilicho kibaya kilikuwa sehemu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kuyashughulikia hayo yote, akafanyika laana ili mimi na wewe tusiwe katika hiyo. Akazalauliwa kama vile ambavyo ilikuwa mwanadamu ametagetiwa kuzalauliwa, akazalauliwa ili mimi na wewe tusizalauliwe. Alikuwa ni tajiri Bwana wetu Yesu Kristo, lakini anasema akafanyika maskini ili mimi na wewe tuishi mambo gudi. Haleluya. Alikuwa ni mwenye afya ambayo haina uwezo wa kushambuliwa na chochote, lakini akatengeneza namna fulani, wakati wanamshambulia wanapiga mijeledi, Biblia inasema mimi na wewe tulikuwa tunapona, tulikuwa tunapokea uponyaji, tulikuwa tunapokea uzima, tulikuwa tunapokea afya. Na ile Mathayo 8:17 inasema yeye mwenyewe ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya kwamba alitoa madhaifu yetu na kuyachukua magonjwa yetu. Yeye mwenyewe alitoa, alifanya hivyo yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Halo, mtu wa Mungu, naomba Mungu aachilie neema yake tuendelee kuwa connected. Hiki ambacho nazungumza, ninazungumza vitu ambavyo ni mpango wa Mungu. Tunapokuwa katika understanding ya neno la Mungu, sikia mambo yani mambo yanakuwa rahisi tofauti na vile ambavyo watu wengine au watu wa mahali fulani wanaweza waka-apply mambo. Hebu niambie mtu wa Mungu, ni namna gani unapofanya maombi juu ya jambo fulani alafu hauna uhakika na kitu unachoombea? Hiyo kazi inakuwa ni kazi ngumu kweli, na uhakika wake wa majibu ni senti. Hello?
Lakini ukiwa na taarifa kamili juu ya kile unachokiendea, maana yake tayari unakuwa wewe una taarifa zilizo sahihi. Na katika maisha yetu, kitu ambacho naweza kukuambia mtu wa Mungu, msemaji wa mwisho kwenye maisha yetu kama watu wa Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika yote ambayo haya nimeyazungumza, katika yote ambayo hapa nimeyazungumza, na unakuta katika familia zetu pia family issue. Kuna familia zetu huko vijijini, huko tulikotoka vijijini ndo wanajua mambo haya. Nyinyi wa mjini hapa, Mungu awabariki. Kule vijijini familia zetu huwa zina matambiko. Familia zetu kule vijijini zina mizimu. Familia zetu kule vijijini zina maagano. Sasa hivyo vitu vina uwezo wa kuasili vizazi na vizazi. Mtu asipokuwa connected na zile nguvu na zile madhabahu za kule. Sasa wakati mwingine umetoka kule vijijini, haupo kule, huko mjini hapa unadunda, lakini kuna vitu fulani haviendi sawa. Lakini jibu ni kwamba Yesu Kristo anapofanyika Bwana kwenye maisha yako, hayo mambo yamekuwa nini? Yamekuwa mapya. Haleluya. Yanakuwaje mapya? Ni kwa sababu umepata taarifa za kuyafanya hayo mambo kuwa mapya. Haleluya. Na tunapokuwa katika neema ya huyu Bwana wetu Yesu Kristo, mambo mawili yanafanya kazi sana kwenye maisha yetu, yani utake usitake. Maisha yako yanategemea mtazamo ulionao. Maisha yako yanategemea mtazamo ulionao ili yaweze kutoa matokeo, ili yaweze kutoa matokeo. Unaamini nini? Una mtazamo gani? Yaani mtazamo na kile unachoamini vinakwenda pamoja. Mtazamo na kile unachoamini manake vinakwenda pamoja. Halo, manake unaamini halafu mtazamo wako unakaa hivyo. Sasa mtazamo wako unavokaa hivyo, manake ndivyo matokeo ya vile unavyoamini yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa Biblia inasema tazama yamekuwa mapya, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo unapokuwa umemwamini Yesu Kristo, tunabaki hapa. Je, una mtazamo gani na huku nyuma? Una mtazamo gani na huku nyuma? Una mtazamo gani na huku nyuma? Una mtazamo gani na mambo ulionayo au mambo yanayokukabili? Unayatengenezea, unayaweka kwenye picha gani? Halo? Kwa hiyo hivyo ndivyo maisha yetu yanavyokwenda na hayaendi nje ya hapo. Na sasa ni jambo la msingi sana tunapozungumzia kuwa na taarifa sahihi za neno la Mungu. Hizo ndio taarifa ambazo zinatengeneza imani zetu, hizo ndio taarifa ambazo zinatengeneza mitazamo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Imani chanzo chake ni imani chanzo chake ni swali kwako, unasikia nini? Unajua wapendwa, tuna shida moja. Kuna wakati mwingine tunayatafasiri tu maandiko kiroho. Tunatafasiri tu maandiko kiroho. Yaani tukisoma huu mstari basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yaani huu mstari tunaufungia kwenye boksi kwamba huu mstari unazungumzia neno la Mungu tu. Mstari huu unazungumzia mfumo wa maisha tunayoishi. Mfumo wa maisha tunayoishi ndicho kinachozungumziwa kwenye mstari huu. Maana yake ukiwa kazini unasikia nini? Ukiwa sokoni unasikia nini? Ukiwa shuleni unasikia nini? Mahali popote ulipo unasikia nini? Basi jiangalieni sana vile msikiavyo. Unajua Mungu, mimi Bwana nilipenda Biblia kwa sababu hiyo. Kwa sababu kila mahali inagusa, kila mahali inagusa, kila eneo inagusa. Ndivyo ilivyo, inasema kwamba kwa maana kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Kwa kuwaonya watu, kuwaelekeza, kuwaongoza, kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo neno la Mungu linagusa kila eneo la maisha yako. Kama kuna majibu haujawahi kuyapata kwenye Biblia, basi ni kwa sababu tu unatakiwa kuendelea kusoma. Sema amen. Kama kuna maswali haujawahi kuyapata, kuna majibu haujawahi kuyapata kwenye Biblia, hiyo ni jibu la moja kwa moja kwamba unatakiwa uendelee kuisoma Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke mpaka ikafika ikashika vumbi, isome. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu tunaanzia msingi wetu wa uhuru kama watu wa Mungu unaanzia hapa. Huu ni msingi, huu ni msingi, huu ni msingi. Maana yake huwezi kusema mimi nimekuwa huru halafu umeruka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikutana na mtu akahitaji msaada wa maombi, tuombe Mungu pamoja, labda tumwamini Mungu katika jambo moja. Kama hajamwamini Yesu Kristo, maana yake mimi huwa namwambia kwamba wewe usipomwamini Yesu Kristo unataka kunifanya niwe mganga wako. Unataka kunifanya niwe mganga wako. Kwa nini niwe mganga? Kwa sababu huyu mtu naweza nikamwomba akapona, akafunguliwa, kwa sababu zilizomfunga ni nguvu za giza, na mimi ninayo mamlaka, na mimi ninayo nguvu. Sasa zile nguvu za giza zitatoka. Pale nje kuna kivuli cha mwembe, zitatulia pale, zitatulia pale, zinatulia pale, zina ule moto ambao zimepata, zinatulia pale, zina heng heng pale. Baada ya kutoka huyu mtu, mwanaume Yesu hayupo kwenye maisha yake. Mwanaume Yesu hayupo kwenye maisha yake. Sikia, katika maombi ambayo sijawahi kuyaamini ni kumwombea mtu, ninamzungushia ulinzi kwa jina la Yesu, ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo, maadui wote wasimuone. Kora mazika yantarikoza, katika jina la Yesu nenda. Mimi binafsi sijawahi kuamini. Kama wewe unaamini, Mungu akubariki. Sikuzuii. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini huyu mtu awe na huyu mwamba Yesu Kristo awe ndani yake, kwa sababu huyu Yesu ndiyo Yesu ambaye mwenye miujiza na ndiyo mlinzi na ndiye mwamba na ndiyo kila kitu. Haleluya. Hata ule uponyaji ambao ameupokea tayari, ule uponyaji unakuwa uko mahali unalindwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iko wazi inasema malaika huweka kambi wakiwalinda wale wamchao, wakiwalinda wale wamchao. Hakuna nje ya kumcha Mungu bila kuwa connected na Yesu Kristo. Yaani hilo nina uhakika. Hata wewe ukikataa, mimi nina uhakika. Kwa sababu niliwahi kuwa na dini yangu nzuri, niliwahi kuwa na dini yangu nzuri, ina stara nzuri, ina vitu vizuri, ina misingi mizuri, lakini haikunisaidia. Na baada ya kuwa na huyu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, nikagundua kitu kimoja ambacho ninaweza nikakisema hadharani popote, kwamba dini fulani na fulani wanashindwa kuyafikia mapenzi ya Mungu kuwa makamilifu kwenye maisha yao kwa sababu ya kukosa kuwa connected na huyu Bwana mkubwa Yesu Kristo ambaye anaingia kwa ukamilifu na Roho wake Mtakatifu. Yaani hapo ndo mwisho wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu asiyekuwa na huyu Bwana Yesu atatoka, ataenda pale amepona tumbo kwa sababu yuko free, hana ulinzi. Na wale majamaa wanasema mtu akifunguliwa wanaangalia kama alikuwa mmoja wanarudi nane. Kwa hiyo alikuwa na umwa tumbo, ataumwa mgongo, ataumwa na kifua, ataumwa na kichwa, ataumwa na miguu. Yaani yale yote nane, kila moja linashambulia mahali pake. Kwa hiyo mtu huyo ananifanya mganga, saa 8 ataniamsha, saa 9 ataniamsha, na kila yani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya nini shida? Ya nini shida? Ya nini tabu? Unampa Bwana Yesu maisha, Unamwambia Yesu, wewe ni Bwana, karibu, fanyika Bwana kwenye maisha yangu, unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unaendelea kuzitafuta taarifa, unaendelea kuzipakia taarifa za Yesu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu ndiyo linalowapa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo njia pekee ambayo inakuwezesha, inanisaidia, inanifundisha tu, yani kuwa disconnected na kila kitu ambacho adui amefanya nini? Amefanya kwenye maisha. Hatujawahi kuzungumzia na nilikuwa sijawahi kuamini sana au kujua sana, ila kuna wakati nimekutana na mazingira haya. Kuna wakati nimekutana na mazingira haya. Kuna watu kadhaa nilikutana nao miaka ile ya zamani. Yaani unakuta kuna kitu kinamsumbua yeye, mkizungumza unagundua kilimsumbua mama au baba, alafu kizungumza kitu hicho hicho kinamsumbua kaka au kinamsumbua dada, kinamsumbua na dada mkubwa, kinamsumbua na yule, ukirudi nyuma huku kinamsumbua na yule na yule na yule na yule. Kwa niliwahi kukutana na mazingira hayo, na yapo yanasumbua watu, yanatesa watu na hawana majibu. Lakini jibu ni nani? Ni Yesu. Haleluya. Jibu ni nani? Ni Yesu ambaye anafanya mambo kuwa nini? Anafanya mambo kuwa mapya. Halo? Kwa hiyo na ili tuweze kudhihirisha sasa huo upya wetu, huo upya wa mambo kwenye maisha yetu, ni lazima watu wa Mungu tukubali kutoa muda wetu na kuwa muda wetu tunautumia katika kutafuta taarifa katika neno la Mungu. Halo? Kwa hiyo taarifa hizo ndo zinatusaidia sisi kuingiza mtazamo mpya. Na kwa sababu ya huo mtazamo mpya, tayari wewe utayatazama mambo kuwa mapya. Wewe utayatazama mambo kuwa yamebadilika. Wewe utayatazama mambo kuwa yatafanyika. Wewe utayatazama mambo kuwa yatatendeka. Wewe utayatazama mambo kuwa hayatakuwa kama vile, kwa sababu nipo katika nafasi nyingine. Halo? Neno la Mungu ndiyo kitu pekee ambacho kinatuonyesha nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndiyo kitu pekee ambacho kinatuonyesha nafasi zetu na kutufanya tudumu katika hizo nafasi. Bila neno la Mungu hakuna Ukristo. Bila neno la Mungu hakuna Ukristo. Tutakuwa tunakuja Word Alive kudansi na Elishadai yupo amejipanga, yupo anointed to make everything to be dancing. Kwa hiyo bila hivyo maana yake tutakuwa tunakuja tu kudansi lele lele lele, lakini haitakuwa hivyo kwetu katika jina la Yesu. Haleluya. Haipo hivyo kwetu katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni wana wa Word Alive, neno linaloishi. Haleluya. Neno linalotembea, neno linaloishi. Ni mpango wa Mungu, watu wa Mungu tuwepo hapa. Bishop alizungumza siku moja, alizungumza kitu nilimwelewa sana. Akasema hivi, mimi Bishop Dr. Deo Rubala nikipelekwa kanisa fulani nikatambulishwa kama mchungaji, wale washirika wataniona mimi sijaokoka. Kwa nini wanione mimi sijaokoka? Kwa sababu sio watu ambao Mungu ameniita kwa ajili yao. Haleluya. Lakini nikiwa mbele ya wale watu ambao Mungu amenipatia, wale watu wataniona mimi askofu wao, baba yao, kwa sababu Mungu amenipa hao watu. Na hao watu ni akina nani? Ni mimi na wewe, sema amen. Ni mimi na wewe, sema amen. Sasa kwa sababu ni mimi na wewe, hatuko mahali hapa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Word Alive unapewa samaki, wiki hiyo unapewa samaki, wiki inayokuja unapewa nyavu, na wiki inayofuata unafundishwa kuvua. Haleluya.
halafu unaingia kazini. Maana yake nini? Maana yake unaokoka, unafundishwa na unaachiliwa kutumika katika kile ambacho Mungu amekupa. Sema amen. Kila mmoja ana package. Kila mmoja ana package. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wote wote, unajua sisi tuko wachache sana hapa. Wote hapa ni watumishi wa Mungu. Wote hapa ni watumishi wa Mungu. Na habari njema ni kwamba tuko anointed wote. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Nguvu za Mungu ziko ndani yako. Neno la Mungu liko ndani yako. Yesu mtenda miujiza yuko ndani yako. Kwa hiyo kinachobaki tu ni wewe kuamua kuinuka na kutendea kazi. Basi hapo ndiyo tofauti yetu itaanzia hapo. Itaanzia hapo. Mimi naomba nitoe kama mfano huu. Nani pastor nani? Okay. Evangelist Andulila alisema hivi, alikuwa anafundisha habari ya Roho Mtakatifu katika kanisa fulani. Baada ya hapo wakaanza kuomba. Akaomba akakuta kuna kijana anaomba anaigiza, yani anaigiza. Alipomwona anaigiza akamshtua, akamwambia, bwana wewe vipi bwana, mbona sikuelewi mzee? Wewe unanenaje? Sikuelewi. Yule kijana akamwambia akasema hivi, mimi mchungaji nimeshafunga, nimeshaomba, nimeshafanya kila namna ninene kwa lugha, lakini mambo bado. Kwa hiyo nilichofanya mimi leo nimeamua tu kulianzisha. Nimeamua kufanya nini? Nimeamua kulianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nahitaji, nataka, nimeamua kulianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa na kiu na shauku, basi mchungaji, mtumishi wa Mungu akamsaidia, Mungu akamsaidia ile kiu na shauku yake ikawa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bwana, kitu naweza kusema, mimi nilisoma maandiko, nilipoelewa maandiko nikalianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma maandiko, nilipoelewa maandiko kwamba nina Mungu, nina nguvu za Mungu, natakiwa nihubiri, natakiwa nifanye hiki, natakiwa niweke mikono. Yaani mimi nikajiona hivyo hivyo nilivyo, na Mungu ndivyo anavyosema, na mimi ndivyo nilivyo, na nikalianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hizi mwendo kasi zinaanza, Magufuli anazindua wiki hii, sio wiki ijayo, sisi tunaona fursa ya Injili. Amezindua wiki hii, sisi kesho tupo kwenye mwendo kasi. Tulihubiri sana, baadhi ya watu wakatuvunjia ile madhabahu kwa sababu they forcing offering. Hapo tatizo likaingilia hapo. Haleluya. Kumbe sisi tunakwenda kupeleka habari njema, kuna watu wengine wapo kazini. Tukaharibu. Kwa hiyo maandiko yalinisaidia kulianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tayari nina taarifa kamili za maandiko ya neno la Mungu. Unajua Mungu anavyosema ndivyo ilivyo. Yaani Mungu anavyokuona wewe, anavyoniona mimi kupitia maandiko ndivyo ilivyo. Hello? Kwa hiyo kutokuamini na kutokutaka ni wewe, ni mimi. Lakini Mungu akisema wewe unayo nguvu ya kukanyaga nge na nyoka na kila, hakuna mamlaka itakayokushinda, maana yake hivyo ndivyo ulivyo. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Hao waaminio. Alafu sijasoma Kiswahili lakini nikisoma waaminio naelewa kuwa ni wingi. Maana yake wote, kanisa zima, ishara hizo ni za kwetu. Tutanena kwa lugha, tutaweka mikono juu ya wagonjwa na tutatoa pepo. Ishara hizo tu zinafanya hao ni waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienda na hiyo inafanya kazi. Haleluya. Na nguvu Mungu aliyotupatia sisi kama watoto wake, hiyo nguvu iko tayari kututengeneza sisi na kututofautisha na watu wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Tuende mbele, tusome kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 8.
Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8. Kwa hiyo mimi sikuwa nahitaji mambo mengi, na mpaka leo mimi sihitaji mambo mengi. Mimi nahitaji kujua Mungu anasemaje juu ya jambo fulani. Tunaingia kazini. Roho Mtakatifu akituongezea kingine, lakini tunaendelea na safari. Unajua Roho Mtakatifu anazungumza. Kwa hiyo nachohitaji, Mungu anasema nini, tunaingia kazini. Roho Mtakatifu tuko naye, ataendelea kusema, ataendelea kuzungumza, na huo ndo uzuri wa Mungu. Yohana 8:30, Yohana 8:36, Yohana 8:36. Yohana 8:36. Kwa hiyo tumewekwa huru, tumewekwa huru watoto wa Mungu, tumewekwa huru watumishi wa Mungu, tumewekwa huru. 8:31 inasema kwamba basi Bwana Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Basi Bwana Yesu akawaambia Wachaga waliomwamini, Bwana Yesu akawaambia Wanyaturu waliomwamini na Wasukuma waliomwamini, ya kwamba mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Bwana Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hello. Bishop huwa nakushukuru Bishop, unatufundisha vizuri kusema kweli, mambo yanajitosheleza. Bishop huwa anatufundisha siku zote kwamba kuna unasoma Biblia, unasoma Biblia alafu unajifunza. Tukisoma huu mstari tutasema kwamba mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mkikaa, mkikaa, mkikaa. Tunakaaje kwenye neno la Mungu? Tunakaaje kwenye neno la Mungu? Tunakaaje kwenye neno la Mungu? Tunakaa kwenye neno la Mungu ama tunaishi katika neno la Mungu ni pale tu tunapokuwa tumeondoa utashi wetu na kuruhusu neno la Mungu ndiyo liongoze maisha yetu. Halo? Tunakaa katika neno la Mungu tunapokuwa tumeondoa utashi wetu na kuruhusu neno la Mungu ndiyo liongoze maisha yetu. Manake maisha yetu, life, vile tunavyoweza kuendesha maisha yetu, neno la Mungu uwe ndiyo msingi wetu. Ndio Bwana Yesu alichokuwa anamaanisha kwamba mkikaa kwenye neno langu, manake hawa watu neno la Mungu mipaka yake iko hapa na mipaka yake iko hapa. Hawa watu wako katikati hawa, manake wanaishi hapa katikati ndani ya hili neno la Mungu. Manake hawatoki kulia, hawatoki kushoto, lakini wako katikati ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu tunaporuhusu neno la Mungu liwe ndiyo sauti ambayo inaongoza maisha yetu, tayari tumekaa katika neno la Bwana, kwa sababu neno la Mungu ndiyo linalotuongoza. Halo, na ni raha iliyoje! Raha, yani uzuri wa kukaa katika neno la Mungu, hakuna hasara, hakuna hasara, halafu hakuna kushindwa. Hakuna hasara halafu hakuna kushindwa. Hakuna hasara halafu hakuna kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivyo tu, ukikubali kukaa katika neno la Mungu, maana yake kuna faida, halafu hakuna kushindwa. Mtu mwingine anajiuliza faida inatoka wapi? Sikia nikwambie, neno la Mungu linazidi akili yako, sema amen. Linazidi akili yako, sema amen. Baba anasema hivi, ndimi Mungu nikufundishaye ili upate nini? Sasa una doubt nini?
Simpigie Yesu makofi basi. Kwa hiyo kuna faida kwa baba yetu tunapochagua tu kuishi katika neno la Mungu. Sikia, kuna faida. Kuna faida. Na faida iliyopo ni kwamba neno hilo Mungu, hilo neno litakuheshimisha, hilo neno litakutambulisha, hilo neno litakutukuza, hilo neno litakukuza, hilo neno litakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni yeye anayesema kwamba huliangalia neno lake ili apate kutenda. Kwa hiyo Mungu kama anaangalia neno lake na wewe uko katika neno lake, unashindwaje? Hakuna kushindwa. Hakuna kushindwa. Pastor Melkizedek amesema tunaweza yote, tunayaweza yote kwa sababu tumejenga maisha yetu katika msingi imara wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawaambia wale Wayahudi ya kwamba, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo siri ya kuwa mwanafunzi wa Kristo Yesu ni kuruhusu neno liongoze maisha yako. Bwana Yesu asifiwe vijana wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwaga baadhi ya makanisa fulani vijana huwa tuna changamoto. Bwana Yesu, niliambiwa, sishtuke, niliambiwa vijana, Bwana mnatusumbua. Wachungaji mnatusumbua vijana. Vijana tunakwenda nusu nusu, tunakwenda 50-50. Neno la Bwana tunaliamini, alafu tukifika kwenye lifestyle, how to conduct our life, tuna choice zetu. Haleluya. Isiwe hivyo mahali hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Isiwe mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuingie 100 100, tuende 100 100. Amen. Kwa sababu kuna faida. Akawaambia wale Wayahudi kwamba mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Alafu 32 anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Halo. Tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uhuru wetu kama kanisa la Mungu au kama watoto wa Mungu unategemea sana ufahamu ulionao au ufahamu nilionao. Halo. Kama watoto wa Mungu au kama wana wa Mungu, uhuru wetu unategemea sana taarifa tulizonazo. Unategemea sana taarifa tulizonazo. Haleluya. Yaani kile vile unavyofahamu ndivyo ilivyo. Bishop siku moja akasema hakuna kumwomba Mungu, sijui ni Mungu niongezee neema yako, Mungu sijui fanya hiki. Neema inaongezeka kwa sababu umekuwa na ufahamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa na ufahamu wa hii kweli. Unajua kuna wakati tunapozungumzia uhuru, usikimbilie tu kwamba unajua tunaposema uhuru, uhuru unaambatana na kufunguliwa. Kufunguliwa tumekalili kwamba mtu amefungwa na nguvu za giza, amefungwa na mapepo. No. Kufunguliwa, kuwa huru ni zaidi ya hapo. Hello? Ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo tukiwa na hizi taarifa za neno la Mungu, maana yake mipaka yetu inakuwa imeongezeka.
Nitakiwa nitembee mpaka hapa, mipaka yangu inaishia hapa, lakini napokuwa na kweli ya neno la Mungu, maana yake ninaweza kwenda zaidi mashariki, naweza kwenda zaidi kusini, naweza kwenda zaidi magharibi, naweza kwenda zaidi upande huu ambao tayari huo upande nilikuwa siwezi kwenda, kwa sababu nina taarifa za Baba, nina uwezo wa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo huwa nafikiria zaidi. Bishop kuna kipindi nilifuatilia, huwa namfuatilia sana kwa habari ya issue ya uponyaji. Kuna CD ambayo Bishop alitoa, japokuwa inawezekana haikuachiliwa. Amechambua mistari ya uponyaji kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Maana yake sasa tayari kwenye eneo hilo Bishop hauwezi kumwambia kitu. Haleluya. Yaani hata kama ni wewe, hata kama ni mimi, kama nitaamua kujijenga kwenye eneo fulani hilo, kama hilo hapo, maana yake tayari hata kama ni ugonjwa ukikuangalia tu unaona pale sio penyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sasa, unajua kuna wakati unaweza ukajiuliza, jamani, upako unatafutwa vipi? Upako unatengenezwa. Sikia, Bishop ana uwezo wa kukaa na mgonjwa tu akamwambia huyu ni mimi naumwa kitu fulani, kwa sababu ya taarifa alizonazo Bishop kuhusiana na uponyaji, yule mtu akapona, inawezekana hata hajamwombea. Haleluya. Kwa sababu mambo ya nguvu za giza ni roho. Halo? Magonjwa, sijui kifungo gani, sijui vurugu gani, ile ni spiriti. Kwa hiyo spiriti huwa inajua na inajua na inaelewa hapa nimekutana na mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Una taarifa gani ndani yako? Una mtazamo upi? Una picha ipi? Nguvu za giza zinajua. Halo? Kwa hiyo maana yake kadri unavyojenga, unavyoweka taarifa za neno la Mungu ndani ya moyo wako, maana yake ndivyo unavyoongeza mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawaambia, nanyi mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na ndio maana nikasema kwamba mtu asiyemwamini Kristo anapokuwa ametendewa muujiza na Bwana au amefunguliwa, amekutana na mtumishi wa Bwana akamwekea mikono, akaachilia damu ya Yesu, akafungua, akavunja vifungo, akavunja maagano, huyu mtu akitoka anakuwa bado yuko hatarini. Na Biblia inaposema kwamba yakiangalia ile nyumba imesafishwa hurudi. Nyumba hii inasafishwa vipi? Nyumba hii ni kwamba yametolewa ndani yake, lakini hakuna taarifa iliyoingia ndani yake ambayo inamtofautisha yeye na hizi nguvu. Kwa hiyo yanakuja sasa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ukiona mtu wa Mungu unataka tu kumfungua afu hautaki kumfundisha hata kidogo neno la Mungu, mwache. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi Word Alive hatuko hivyo. Dani, tusalimiane. Haleluya. Naweza ukawa na haraka kwenye mambo ya usafirishaji ukajikuta unamfungua mtu afu unamwacha hewani. Mtafute uendelee kumfundisha. Haleluya. Kwa sababu taarifa zile ambazo zikiwa ndani yake ndiyo zile nguvu zina uwezo wa kushindwa kurudi, kwa sababu zinaona huyu mtu tayari kuna kitu cha kimungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma ile Matthew sura ya 7, Mathayo sura ya 7, kuna jambo pale linazungumzwa. Kuna jambo pale linazungumzwa. Kuna jambo pale linazungumza. Unajua maisha yetu watu wa Mungu ni maisha ya imani. Na maisha yetu ya imani yana msingi wake ni neno la Mungu. Msingi wa imani zetu ni vile Mungu anasema. Vile Mungu anasema ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kikaimarisha imani zetu. Kwa hiyo maisha yetu hayatafasiliwi na muda, hayatafasiliwi na mazingira, hayatafasiliwi na nani anasema nini. Mungu anasema nini?
Halo? Huyo ndio final say wa maisha yako. Huyo ndio final say wa maisha yangu. Huyo ndio final say wa jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na mtu mmoja amegonga sasa ni 38, 39, anaomba mbele za Bwana, Bwana muonekane kwa habari ya uchumi ya ndoa, lakini Bwana bado milango hajafungua. Nikamwambia sikia, hebu tulia mwanangu, relax. Una miaka 38, ina maana Bwana hana mtu mwingine wa miaka 40 anayekutafuta wewe? Hana. Yaani madamu tu wewe una uhakika ni mwanamke na unamcha Mungu, na Biblia imesema mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamume, mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Si vyema mtu awe peke yake, na wewe peke yake umechoka, unasema baridi na kupiga. Sasa tulia, maandiko yanasemaje? Haya ndo msingi wako. Alafu inawezekana tu umeomba miaka 10, umeomba tu sijui miaka 6, sijui miaka 7. Sikia, hiyo miaka 7 kwa Bwana haijafika hata nusu siku. Yeye anasema miaka 1000 sawa na siku, na siku moja sawa na miaka. Maana yake yaliyochelewa Bwana anaweza kuyaachilia ndani ya masaa yakabadilisha historia yako. Sema amen. Kwa hiyo nikaambia wewe tulia, Mungu hajaishiwa watu. Mungu hajaishiwa watu. Kuna wajamaa wamebanwa na kazi huko, wana miaka 40 kule Dodoma, kule nje ya nchi, wanafikiria kuja kuoa mpaka wanasukumwa na marafiki zao ama familia. Tulia, hao ndo wa kwako sasa. Na wanakuja. Mungu sio zalimu bwana, hana upendeleo. Mungu sio zalimu. Kwa hiyo ngaambia tulia, kula ushibe. Na ukikonda utanipa kazi kukuombea, maana yako ukivaa manguo yanapeperuka watu hawaoni mtu. Kwa hiyo kula ushibe, kula ushibe. Kula ushibe. Kula ushibe. Na unyakuo ukitokea kabla hujaolewa utakuwa hujatenda dhambi. Utakuwa haujatenda dhambi, mbinguni utaenda, wala hakuna dhambi wala hakuna kosa. Kwa hiyo tukamaliza, tukafurahi, tukacheka. Bahati nzuri ilikuwa KFC, tukala na kuku, sema amen. Najua hiyo ndo faida sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema maisha yetu hayaamliwi na muda, hayaamliwi na mazingira, hayaamliwi na nani anasema nini. Sikia, hicho sio cha kuumiza kichwa chako. Mungu anasema nini? Mungu anasema nini? Kuna wale wa Nigeria wanasema yule mdada alisema kwamba yule mdada ambaye inasemekana alipigwa na mume wake akafa, anasema Mungu what he say and what he do. Yaani vile anasema vile ndivyo anavyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatulia tu, una relax. Siku ya kula unakula unashiba, siku ya kufunga unafunga vizuri tu, mambo yanakwenda. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 24. Leo tunajifunza tu, tutahubiri siku tukiwa na mkutano. Bwana asifiwe. Halo, tutahubiri siku tukiwa na mkutano. Bwana akitujalia kuweka. Lakini hapa tunajifunza. Nasema mstari wa 24 unasema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mstari wa 25, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwa maana mtu anayesikia neno la Bwana na kulifanya Anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba. Aliyejenga nyumba yake katika mwamba, akatafuta mahali palipo salama, palipo juu, palipo inuka, akatumia gharama zake kujenga msingi, akatumia gharama zake kuipandisha, akapandisha msingi ulio imara, akapandisha msingi ulioinuka. Hakuwa na haraka juu ya ujenzi wake, akatengeneza msingi imara. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yake Biblia inasema inakuwa pepo zinapopiga, mvua zinapopiga, upepo unapopiga, nyumba ile iko salama, kwa sababu misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na uimara wa jengo unategemea msingi huku chini umejengwa kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Hili jengo ambalo tumekalia hapa, watu wa Mungu, huku chini kabla ya kufika hapa lilipo huku chini kuna space ya mageme kupotea. Tumekaa hapa, tukienda chini mageme haonekani. Ni kwa sababu gani lilifanywa hivyo? Kwa sababu ya kutengeneza uimara wa jengo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na ndivyo ilivyo watu wa kiroho wa Kristo, wana wa Mungu. Maisha yetu yanategemea sana tumeweka misingi kwenye neno la Mungu kwa namna ipi. Biblia inasema nyumba iliyo juu ya mwamba, manake mvua zinaponyesha nyumba ile iko salama. Ni mvua gani kwenye maisha yangu na yako? Mvua tunazonyeshewa ni zile changamoto zinazokuja kwenye maisha yetu, ni yale mapito yanayokuja kwenye maisha yetu, ni zile vita ambazo tunaweza tukakutana nazo. Hello? Maana yake kama hatujajenga msingi imara, mafuriko yakija yakapiga, mafuriko ya majaribu, changamoto zikapiga zikakuyumbisha, zikapiga zikakuyumbisha, zikapiga zikakupeleka kulia, unakuta huko sasa mahali fulani hauna nguvu. Mtu mmoja alinipigia simu juzi akanambia, Pastor, kutokana na changamoto hii niliyopitia ninajisikia sina nguvu ya kuja kanisani. Nikamwambia naomba ukate simu, nitakutafuta baadaye. Yaani sina cha kujibu kwa haraka. Ni kwa sababu gani? Ninaelewa huyu mtu msingi haukuwa msingi imara, au alikuwa anajenga. Sasa amekutana na mafuriko katika ujenzi, dirisha liko wazi, maji yakaingia. Yakiingia yakapiga pressure na ule ukuta ukaenda chini. Kwa hiyo maisha yangu, maisha yako, tunapoweka msingi kwenye neno la Mungu, manake taarifa za kuzimu, taarifa za adui shetani zinapokuja kwenye maisha yako haziwezi kutikisa imani yako. Taarifa za magonjwa zinapokuja kwenye afya yako haziwezi kutikisa afya yako, kwa sababu wewe unazo taarifa sahihi za kwamba mimi niliponywa miaka 2000 iliyopita. Taarifa Bwana Yesu ninayojua ni kwamba hili ameshughulikia, ni kwamba hili amedili nalo, ni kwamba hili ametenda. Hizi taarifa zinazokuja mimi sizijui wala sizielewi. Ninachotambua ya kwamba lazima nivuke niende mahali fulani. Haleluya. Bishop akasema hivi, sio vibaya kupita katika changamoto, lakini ni mbaya zaidi kujenga kibanda kwenye changamoto ukaishi hapo. Ukajenga kibanda kwenye changamoto ukaanza kulia, Jehova uko wapi? Mbona Bwana umeniacha, umenisahau mimi mjoli wako? Nisaidie Yesu, nikumbuke na mimi. Umesahaulika kumbe. Umesahaulika kumbe. Hayo maombi ya kukumbusha Bwana, kumbuke sasa hapo. Rita mazia rakatuza, inabidi tutafute ufunuo. Kwa hiyo kujenga kibanda kwenye changamoto ndiyo shida. Kujenga kibanda kwenye changamoto ndiyo shida. Biblia ikasema pasipo maono watu hufanya nini? Hufanya nini?
Manake ijapokuwa upo hapo mahali ulipo ambapo panaonekana ni pa kawaida, lakini unazo taarifa za Bwana ambazo zinakuambia ya kwamba ninakwenda mahali fulani, ninaelekea mahali fulani, ninajua ninapokwenda, hata kama ninaonekana vipi leo, lakini ninao safari katika Bwana aliyeniita, na kwa sababu ninaye Yesu hakuna cha kuzuia, lazima niende. Haleluya! Ni taarifa ulizonazo ndiyo zinakupa ujasiri. Ni taarifa ulizonazo ndiyo zinakupa ujasiri. Haleluya! Biblia inasema mwenye haki ni jasiri. Mwenye haki ni nini? Ni jasiri kama simba. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Sasa hebu tujiulize watu wa Mungu kidogo tu, bila kuwa na taarifa una ujasiri kweli wewe? Bila kuwa na taarifa una ujasiri? Mary, una ujasiri? Hauna. Hauna, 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 hauna. Lakini unapokuwa na taarifa za Mungu aliye hai, haijalishi utakutana na nini, utasimama na kukabiliana nacho, ya kwamba lazima nipite, kwa sababu Mungu wangu niliye naye anafanya njia pasipo na njia. Yesu niliye naye anafungua milango pasipo na milango. Yesu niliye naye hata nijapopita katika maji mengi, anasema sitaanguka, anasema sitaburuzika, kwa sababu yuko pamoja na mimi. Haleluya! Hata ujapopita kwenye moto, hata ujapopita kwenye changamoto ukaona nimekwisha, sikia, Yesu yuko pamoja na wewe na hautaisha, hautaisha kwa sababu uko na Yesu. Haleluya! Bishop akaniambia siku moja, akasema kuna vitu lazima tupitie kwa sababu kesho tunatakiwa tuzungumze. Haleluya. Kwa hiyo hicho na chenyewe utakizungumza kwamba hapa nilipita, hapa nilipita, kwenye mtaa huu nilipita, lakini namshukuru Yesu mfalme wa falme alinivusha nikasonga mbele. Mahali fulani nilianguka, lakini namshukuru Yesu mfalme wa falme alinishika mkono akaniinua, akaanza kutembea na mimi. Alinishika mkono akanambia, mwanangu, inua juu, inuka juu mwanangu, tunakwenda mbele na safari yetu haijaishia hapa. Haleluya. Sikia wewe, weka vizuri akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Weka vizuri akili yako. Wewe tu kuwa serious. Kama unamtaka Yesu, mtake Yesu kweli kweli. Haleluya. Kama unaona you are not serious, na mimi nakwambia you are losing a time. Shanda rabakosi, ambayo sio sawa. Haujitendei haki mwenyewe, haujitendei haki mwenyewe. Unaonaje unajidanganya mwenyewe? Ni vyema wakupotezee muda watu wengine, ni vyema wakupotezee muda kina Mageme, kwa sababu wameshindwa kuelewa kwamba una safari, lakini unapoteza muda mwenyewe, unapoteza muda mwenyewe, unajidanganya mwenyewe. Hiyo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijenga imani yako, ukijenga imani yako katika msingi imara, katika mwamba, na katika mwamba tunapozungumzia atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Sikia, mwamba ni Yesu. Mwamba ni nani? Mwamba, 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 mwamba. Suzi, hebu imba kidogo. Tuliwahi kuimba tena. Imba Suzi. Tuimbe wote.
Amen. Hapo sasa nilikuwa nataka ingie kwa mtu fulani, hapo tayari tumeelewana, tunakwenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga msingi wake juu ya Yesu Kristo. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo tunapoweka msingi juu ya neno la Mungu, maana yake Yesu ni neno na neno ni Yesu. Yesu ni neno na Yesu ni neno. Neno ni Yesu na Yesu ni neno. Haleluya. Hakuna imani ya kumwamini Yesu nje ya neno. Hakuna Yesu nje ya neno. Hakuna neno nje ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunapoweka misingi ya imani yetu juu ya neno, maana yake tumeweka misingi ya imani yetu juu ya Yesu. Tunapoliamini neno la Mungu tukalifanya kuwa sehemu ya maisha yetu, maana yake tumemwamini Yesu na tumemfanya kuwa sehemu ya maisha yetu. Tunapokubali neno la Mungu liongoze maisha yetu, maana yake tumekubali Yesu aongoze maisha yetu. Tunapokubali neno la Mungu lituvushe kwenye maisha tunayopitia, maana yake tumemwamini Yesu atuvushe. Haleluya. Yaani iko hivyo tu, wala sio kazi ngumu, ni uamuzi tu, ni utayari tu mdogo. Na mstari wa 26 unasema hivi. Mstari wa 26 unasema hivi, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, yupo kazini anaogopa kusema mimi ni mwana wa Mungu. Yupo katikati ya marafiki anaogopa kusema mimi nimeokoka, anaogopa kufanya vitu fulani kwa sababu watanionaje, mimi niko naonekana nina heshima mahali fulani, hivi nikisema nimeokoka, hivi natakiwa tuniende kwa sababu nikafanya hivi vitu na marafiki zangu, kwa sababu sitaki kutoka nje ya kila ambacho inawezekana tunatakiwa tukifanya kwa pamoja, lakini lipo neno ambalo ninalisikia lakini siko tayari kulifanya. Biblia inasema ya kwamba na kila anayesikia hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Atafananishwa na mtu mpumbavu. Zaburi inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, juu ya mchanga. Unajua Biblia ni rahisi bwana. Ukiamua kuisoma tu utaelewa, hata kama Pastor Majeshi hajapokea simu kukujibu, kukuelewesha, utaelewa tu. Wewe tuliza tu akili yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Binti, hello. Zima tu simu yako, weka mudi pale. Jamaa situme message utaelewa. Amen. Utaelewa, lakini ile unajibu text afu narudi huku mwanangu, unaweza usielewe vizuri. Hello. Vijana wakituambia wako kwenye devotion tuwaache. Amen. Tuwaache. Kwa hiyo anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Biblia inasema na aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, 27, na mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa, kwa sababu nyumba ile misingi yake iko juu ya mwamba. Yaani hapo maana yake ni mtu yoyote ambaye maisha yake hajasubmit kuliamini neno la Mungu kuwa ndiyo msingi wa maisha ya imani yangu. Kwa sababu imani yako ndiyo kitu ambacho kinaruhusu reaction ya maisha huku ufanyeje. Kwa hiyo imani yako ikiwa haiko juu ya mwamba, iko juu ya mchanga, mvua ikinyesha, wewe ni shahidi, mchanga huo unaenda na maji. Wewe ni shahidi, mchanga huo unaenda na nini? Unaenda na maji. Kwa hiyo hata upepo wa kiroho, mafuriko ya kiroho, changamoto na vurugu zote zikija, imani yako haina msaada. Imani yako haina msaada. Maana kama umekalia kigoda namna hii, tayari kipo juu ya mchanga, upepo unapokuja lazima kipigwe uanguke. Mafuriko yanapokuja lazima upigwe uanguke. Haleluya.
Kwa hiyo ni jambo la busara sana na ni jambo la hekima. Fanya yote unayofanya, tenda yote unayotenda, usisahau neno la Mungu ndiyo kinga. Haleluya! Neno la Mungu ndiyo kinga. Neno la Mungu ndiyo msingi wa imani yako, na ndiyo kama basi ni kamusi ya kuongoza maisha yako, ufanyeje, upite wapi, uende wapi, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu, ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Ni kwa habari ya afya. Mungu anasema nini kwa habari ya afya? Unaangalia Mungu anasema nini kwa habari ya afya, halafu unarudi kwenye maisha yako, afya inasema nini? Unaiambia afya, hakuna ninachokijua ni hiki hapa, baba yangu amefanya hivi kwa habari ya afya. Sikia Yesu anasema kwenye ile Petro wa pili 24, anasema kwa maana hiyo mliponywa, mliponywa miaka 1750. Katika kitabu cha Isaya anazungumza ya kwamba yeye mwenyewe alichukua magonjwa akaja huku kwa habari ya Petro wa kwanza akasema mlishaponywa. Sasa leo ugonjwa unatoka wapi? Hauna nafasi kwenye maisha yangu, hauna nafasi kwenye afya yangu, hauna nafasi kwa watoto wangu. Ondoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na ukimaliza hiyo statement, nataka nikwambie kama ulikuwa unajisikia huna nguvu, tayari una nguvu. Tayari una nguvu, tayari una nguvu, tayari una nguvu. Kama ulikuwa umejilaza, umeshaanza kuinuka tayari. Manake maneno yako wakati unayatamka tayari yanatengeneza jambo. Maneno yako wakati unayatamka yanaumba jambo katika ulimwengu wa roho, yanaumba jambo kwenye afya yako, unaingia uponyaji. Haleluya. Neno la Mungu Bwana linarahisisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linafanya nini? Linarahisisha mambo. Linarahisisha mambo. Linarahisisha mambo. Unafanya kitu unachokijua. Unafanya kitu unachokijua. Yaani kama ni mtu ambaye anatakiwa kuingia katika vita, halafu hiyo vita inajulikana nani atashinda, ni yule ambaye yuko na neno la Mungu ndani yake, anazo taarifa za neno la Mungu katika habari ya vita anayoiendea. Hata kama kutapiganwa, lakini inajulikana atashinda nani. Hata kama mapigano yatakuja, inajulikana wewe lazima ushinde, kwa sababu mwenye taarifa zake ambazo unazo, yeye ni mshindi katika kila vita. Yeye ni mshindi katika kila mapigano. Lazima ushinde, sema amen. Lazima ushinde, sema amen. Lazima ushinde, sema amen. Yaani unakwenda kupigana na mtu ambaye unajua hana nguvu ya kuniweza. Unaenda kupigana ukiwa na taarifa kabisa, huyu jamaa kwanza kwangu ni mdogo, alafu hana nguvu, alafu hana uwezo. Mimi ni mtaalamu wa vita. Mimi ni bingwa wa vita. Mimi ni bingwa wa vita. Halafu unaenda kupigana na huyo mtu. Tunaona mtu mmoja kwenye Biblia, Daudi, hakuwa na utaalamu wa vita, hakuwa na ujuzi wa vita, lakini akasema neno moja, akasema niliwahi kuua simba, lakini simba nilimuua kwa sababu Jehova alikuwa pamoja na mimi. Niliwahi kuua dubu, lakini Jehova pia alikuwa pamoja na mimi. Hata leo ninakujia wewe adui katika jina la Bwana. Bwana aliyenisaidia katika dubu, hata kwako yuko pamoja na mimi. Bwana aliyeniokoa pale, hata kwako ataniokoa. Aliyenishindia pale, hata kwako atanishindia. Kwa hiyo unaiendea mazingira ukiwa na taarifa za maisha yako ya kwamba niliwahi kupigana pale, nilikuona Yesu kinishindia, lakini hata hapa Yesu haujawahi kuniacha, Yesu haujawahi kunipungukia, Yesu haujawahi kulala, Yesu haujawahi kushinzia. Hata leo uko pamoja na mimi. Lazima tushinde pamoja, na lazima mshinde. Na lazima mshinde, sema amen. Na lazima muende, sema amen. Yani sikia, sitaki kuongea mengi, naomba niishie hapa. Katika chochote ambacho unakikabili, kwa sababu una Yesu aliye hai, Kwa sababu una Yesu aliye hai. Wewe tambua ndiyo mshindi anayetakiwa kutangazwa. Wewe tambua ndiyo mshindi anayetakiwa kutangazwa. Hata kama mazingira yanapinga, lakini tambua wewe ndiyo mshindi. Hata kama watu wanakataa, lakini tambua wewe ndiyo mshindi. Hata kama chochote kinainuka kinyume, lakini mshindi ni wewe. Haleluya. Na hauzeeki ukiwa na huyo Yesu. Na ufanye nini? Hauzeeki. Sura yako, Biblia inasema hivi, moyo uliochangamka ni dawa. Haleluya. Kuna watu kule wana miaka 32, ukiwaweka na anti wetu wa kanisa, wao wanaonekana wazee, wanaonekana wamekwisha. Haleluya. Kwa sababu maisha yao yameishia kwenye tabu zao. Wakiangalia shida zao hawana tumaini, wanaona kama sitaisha leo nimeisha kesho, kama sitaisha Disemba ninaisha Oktoba, kama sitaishi Desemba ninaisha Machi, kama sitaisha Machi nadhani Julai nimeondoka, kwa sababu hakuna tumaini ambalo linamfanya relax. Haleluya. Lakini sisi hatutishwi. Haleluya. Hata kama mazingira yanakuja yanakutoa machozi, yanakuliza, unafika mahali unafuta machozi, alafu unasema nimesimama. Halafu unasema nimesimama. Nimesimama kwa jina la Yesu Kristo. Mimi natambua nafasi yangu, mimi natambua sehemu yangu. Unadai yale unayotakiwa kuwa, unakabili mazingira na unakwenda. Haleluya. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako miwili. Wakati unasimama huko unampigia Yesu makofi. Wakati unasimama huko unampigia Yesu makofi mengi mengi. Na watumishi wa Mungu karibuni, karibuni mbele hapa. Pastor Melkizedeki, Pastor James, karibuni. Na tutataka tuombe na watu ambao wanaona kwenye afya, mimi nina udhaifu, nina ugonjwa. Unajua kuna watu wanatuugonjwa twao. Kuna kaugonjwa umekazoea, sije toka darasa toka darasa la tatu, toka darasa la nne, vyovyote ambavyo unajisikia, ili mradi tu ni udhaifu kwenye mwili wako. Usogee mbele tuombe pamoja. Usogee mbele tuombe pamoja. Na kama kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unaelewa na una sensi kwamba this is a family issue na inasumbua maisha yako, njoo tuombe pamoja. Njoo tuombe pamoja. Ninaposema kuna watu wanatuugonjwa twao, nina maana kubwa. Juzi nilikuwa na appointment ya kukutana na mtu, lakini akabahatisha akaamka anaumwa mgonjwa hawezi. Na nilipowasiliana naye akasema sitakuja kwa sababu ninaumwa hivi. Niambia unaumwa nini? Naumwa kichwa, sina vurugu nyingine, kila kitu. Nikamwambia umeanza leo? Akasema hapana, ana miaka 26, nimeanza kuumwa hivi nikiwa darasa la 4. Kwa hiyo huyu mtu amejiposition kwamba huu ni ugonjwa wangu. Kwa hiyo hauna haja ya kuzungumza na mtumishi, hauna haja ya kuomba na mchungaji, haina haja ya kufanya chochote. Amebaki hapo. Nikamwambia sikia, ni kwa bajaji, ni kwa bodaboda, ni kwa Uber, hakikisha unafika hapa. Alipofika tukamwomba Mungu akapona. Kwa hiyo karibu, karibu tumwombe Mungu, karibu tumwombe Mungu.